Mheshimiwa Waziri, TAWOMA ina changamoto zifuatazo. Hatuna miundombinu ya kuwafikia wanawake walio wengi, na hii inaathiri wanawake wengi kutopata huduma stahiki. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba tulihamasisha wanawake wajiunge na TAWOMA na wachimbe kisheria, na nikasema kwamba tulifanikiwa kiwango kidogo. Sasa hii ndio matokeo kwamba hatuna miundombinu ya kutuwezesha kuwafikia wanawake wengi Tanzania. Lakini pia wanawake wengi hawana elimu ya uchimbaji kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na uchimbaji wa kufuata sheria. Dhamana kubwa ya mabenki kwa ajili ya mikopo, wanawake tunashindwa. Mheshimiwa Waziri, serikali idhibiti vitendo vya uvunjaji wa haki za binadamu kwa wanawake wanaokaguliwa kwa kuvuliwa nguo na kurushwa kichura, hasa Mererani. Hasa Mererani. Hilo tukio wameeleza, kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Kwa hivyo wameiomba serikali irekebishe.
Mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi kubwa sana ya uchimbaji. Mnaomba leseni, wakina mama tuko tayari. Nafikiri Mheshimiwa Waziri ataeleza hapa. Sisi tuko tayari kuwasapoti wakina mama, kuwapa leseni wakina mama kwenye vikundi na vikundi mbalimbali ambavyo nyinyi mtakuwa mmeviunda. Sisi tuko tayari kuwapa sapoti ya hali ya juu. Lakini vile vile tumesikia kwamba mmefanya mafunzo mbalimbali katika kutambua fursa zilizopo katika mlolongo mzima au mnyororo mzima wa uongezaji wa thamani ya madini, yani ile value chain. Kweli tunatambua kwamba sasa hivi tuna mabadiliko ya sheria na sasa hivi tumezuia utoaji wa madini ya ghafi kutoka nje ya nchi. Tunataka madini yetu tuyaongezee thamani ndani ya nchi yetu. Na wakina mama mna fursa.
Kwa upande wa uzalishaji wa wanawake katika kaguzi mbalimbali migodini, nipende tu kusema kwamba kama serikali hairuhusu uzalishaji, lakini pia kama serikali inalinda haki za binadamu, tutafanya ufuatiliaji kwa kuweza kuona nini kimefanyika, nini kimekwenda vibaya, ili hatua ziweze kuchukuliwa. Lakini muhimu tu na wale ambao wanafanya shughuli katika maeneo ya uchimbaji, tuhakikishe tunakuwa waadilifu, tuhakikishe na sisi wenyewe pia tunakuwa na utii, tuhakikishe na sisi tunafuata kanuni na taratibu. Wiki iliyopita tu Mererani amekamatwa mtu mlemavu, tena mwenye uwezo kabisa, lakini ukimwangalia hivi utasema ni hohehahe wa hatari, lakini mtu ambaye ni maarufu mpaka kwa Arusha, anaimbwa katika bendi mbalimbali kutokana na ukwasi wake alionao. Lakini alikamatwa na madini ya takriban shilingi milioni 7, na ilikuwa ni mchezo wake, na amekutwa na vifuko mbalimbali na ameweka kwenye super glue katika viatu vyake. Sasa ni mazingira kama hayo, ndugu zangu, ndiyo yanafanya tunapelekea sisi wenyewe kaguzi kuwa za kina zaidi. Kwa niendelee kuwaomba, na naamini wanawake huwa ni wasikivu, wanawake huwa ni waadilifu, wanawake naamini hawana matendo ambayo si ya kizalendo. Kama wapo hao wachache, jamani, naomba tujirekebishe ili kuhakikisha kwamba tunaenda kama ambavyo serikali inataka na kuelekeza. Lakini wito huu nautoa pia kwa wachimbaji wote, kwa wafanyabiashara wadogo, kwa wakubwa wa madini, kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini zaidi kuhakikisha kwamba tunapiga vita masuala mazima ya utoroshaji wa madini yetu. Ni kupitia madini hayo ndio tunaweza kupata huduma mbalimbali za jamii. Sasa kama mtu mmoja ameondoka na milioni 7 na mwingine naye akaondoka katika migodi mbalimbali nchi nzima, hatuwezi tukapiga hatua. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba inapofika mwaka 2025 kama nchi, basi walau sekta yetu ya madini iweze kuchangia kiasi kisichopungua 10% katika pato letu la taifa. Kwa sasa tuko 4.8%. Tumebakiza miaka 7 tu kuweza kudabo kiwango hicho na kuweza kufikia 10%. Na hatuwezi tukafikia azma hiyo bila kuwashirikisha nyinyi wachimbaji wanawake, wachimbaji wanaume na wachimbaji wa makundi mengine mbalimbali.